Mifumo ya kielektroniki katika upangaji wa bajeti na ukusanyaji wa mapato. Tulipofika ofisini mwanzo, bajeti ilikuwa inatengenezwa ndani ya miezi mitatu. Watumishi wanatoka huko kote katika halmashauri zote wanakuja Dodoma kutengeneza bajeti miezi mitatu. Posho, mafuta, miezi mitatu. Leo hii tumeanzisha mfumo wa Planet ambao sasa mfumo ule bajeti ndani ya wiki moja watu wameshamaliza na wanafanyia huko katika eneo lao. Huu ni ubunifu mkubwa tuliokuwa nao TAMISEMI. Sasa ile bajeti ya watu wanaongozana na magari, tunaenda Dodoma kutengeneza bajeti miezi mitatu. Watu wanaacha familia zao wanakuja Dodoma bajeti miezi mitatu. Miradi haitekelezwa, sasa tunaweka posho kwa ajili ya miradi kutengeneza bajeti miezi mitatu. Sasa tumesema tumefuta. Bajeti itatengenezwa ndani ya wiki moja kule kule site, basi watu wanamaliza bajeti. Piga makofi tafadhali. Huu ndio ubunifu tuliokuja nao. Lakini ubunifu mwingine tuliokuja nao ni swala zima la ukusanyaji wa mapato. Tumeweka mifumo ya tulivyoingia mapato yetu on source, mapato ya ndani katika mamlaka ya serikali za mitaa. Fuatilia ripoti ya CAG. Mapato yalikuwa yanavuja kwa kiwango kikubwa. Jambo hili ilibidi tuweke, tujiongeze, waseme watu, kuhakikisha halmashauri zote tunaziunganisha katika mfumo wa kielektroniki wa Local Government Revenue Collection Information System. Tumemaliza halmashauri zote 180 tumeziunganisha katika mtandao. Lakini sio hivyo sasa, watu tunakusanya mapato kwa mfumo wa kielektroniki, na ndio maana tumeelekeza kutumia mashine za POS. Ukiangalia collection, makusanyo katika mamlaka ya serikali za mitaa, tulikuwa tunakusanya wastani wa asilimia 60 70 na fuatilia ripoti ya CAG. Lakini baada ya kazi kubwa mwaka fedha 17 18 tuliweza kuongeza ukusanyaji mapato tufika asilimia 81. Na mwaka fedha 18 19 tumefikia asilimia 90 kwa mara ya kwanza katika mamlaka ya serikali za mitaa, haijawahi kutokea. Lakini hata hivyo tumeona kwamba bado kuna uvujifu wa mapato. Uvujifu wa mapato huo kwa sababu tulikuwa na posi 10,100 peke yake nchi nzima. TAMISEMI tukaona halmashauri zetu zingine zimechoka. Ukiambiwa wanunue posi, kwa mfano halmashauri ya Buhigwe kule collection yao ni ndogo. Ukiambiwa wanunue posi ambao walikuwa wananunua zile mashine za kukusanya kwa bei ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Nyinyi mnafahamu mtu akipewa goli tu, goli likiwa wazi ni matatizo. Tukasema lazima tuchukue leadership. Lazima TAMISEMI isimame ije na mkakati wa kuhakikisha tunaendelea kukusanya mapato. Katika mpango wa fedha wa bajeti yetu mwaka 2019/20 ambao tunaendelea nao, juzi tumegawa posti zingine 7,227 katika halmashauri zote. Na kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara ambayo inathamini value for money, posti zile badala ya kununua kama walivyokuwa wananunua halmashauri mwanzo kwa bei ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2, posti zile tumezinunua na tumeweka mfumo maalum ya kudhibiti wizi, na kila posti moja tumenunua shilingi 327,000. Na ndio maana juzi nilielekeza mamlaka zote za serikali wanaotaka kununua posti, nitawashangaa sana sasa kama waziri wao tumenunua posti kwa shilingi 300,000, alafu mtu nisikie kwamba amenunua posti kwa shilingi milioni 1,500,000. Katibu mkuu, hilo jukumu shughulika nalo mapema. Hii kazi tumeifanya, maana yake ni nini? Sasa halmashauri zetu zinaenda kuwa na misuli ya kuweza kukusanya mapato, inaweza kuwa na nguvu ya kukusanya mapato. Maana yake halmashauri ziondoke na ile tabia kubwa ya kuwa tegemezi. Lakini shukuru sana, mapato ya ndani sasa yanasaidia wengine kuanzisha miradi mikubwa. Nikupongeze Mstahiki Meya wa Dodoma, mnajenga hoteli ya 3 star hotel, kazi inaendelea ya mapato ya ndani, hongera sana.
Mnajenga jengo kubwa la mikutano katika mji wa serikali. Nimeenda Tanga nimekuta wanajenga ofisi yao kubwa kwa fedha za ndani. Nimeenda Dar es Salaam nimekuta wanajenga ofisi yao kubwa kwa fedha za ndani. Fedha za ndani sasa ndio maana nimeamua kutoa utaratibu wa kutoa taarifa kila baada ya kota. Sasa zitumike katika kuhakikisha miradi ya maendeleo katika mamlaka ya serikali za mitaa inasonga mbele. Ndugu zangu, haya yote ni mambo rais alitutuma. Lakini watu wanasema kwamba huwezi ukatuma, unaambia wenzako unasimamia tu na wewe kwako kwanza kwanza. Ndio maana miongoni mwa legacy tuliyoamua kuifanya sisi TAMISEMI kwa mara ya kwanza, ndio maana tumejenga ofisi yetu wenyewe kwa force account gorofa.